Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mojawapo ni ineligibility ya mchezaji, yaani uhalali wa mchezaji kucheza, yaani mchezaji kutokuwa halali kucheza. Na kwa kanuni za mpira wa miguu, mchezaji ambaye ni ineligible, yaani hana sifa ya kucheza mechi, kawaida huwa ni kucheza timu inapokonywa point. Ni adhabu ya kwanza ambayo ni general, iko applied dunia nzima. Miaka kama 5 iliyopita, Sion FC ya Uswisi ilikuwa imeiondoa Rangers kwenye Champions League, lakini ikagundulika kuna wachezaji watano ambao walikuwa ineligible, hawakuwa na sifa za kuchezea Rangers. Kwa hiyo Rangers ikatolewa, ikaondolewa mashindanoni kwa sababu ya kuchezesha ineligible players. Kwa hiyo ni adhabu kubwa ambayo na Yanga ndio wanaitaka iwe apply. Lakini adhabu nyingine zinaweza zikawa ni zile za wakaweka kiwango cha point, wakasema labda kwa kosa hili unaweza ukapokonywa au ukaanza ligi ijayo ukiwa na point less labda 10 au ngapi. Nyingine ni ile ya kusema kwamba kuwazuia labda kusajili kwa sababu ya makosa ya usajili, lakini sijawahi kuona kesi ambayo timu imesajili mchezaji kinyume cha sheria alafu ikazuiwa kusajili msimu unaofuata. Hiyo inakuwa labda katika kesi wenzetu wana financial fair play, wamezidisha kiwango cha pesa ambacho itakiwa watumie katika kusajili. Labda wamesajili mchezaji ambaye ni minor bila kufuata taratibu zimeelekezwa za kusajili wachezaji minor. Kwa hiyo hizo nadhani ndio adhabu, lakini kubwa ambayo Yanga wanahitaji ni hiyo ya ineligibility ya mchezaji.
Ambayo inaweza
Yanga kama CAF wataona kwamba kubatilisha mkataba wa MORRISON haikuwa halali, kwa sababu kesi iliyokuwa mbele ya kamati ya sheria na haki za wachezaji ya TFF, kesi ilikuwa ni kuna mkataba au hakuna mkataba. Sasa kama watakubaliana na hoja za Yanga kwamba kamati ile ilifanya uamuzi tofauti na hoja iliyokuwa mbele yake, basi maana yake hapo watakuwa wamehalalisha kwamba huyu mchezaji ni halali, anatakiwa aendelee kuwa Yanga na Simba alimsajili kimakosa na hawakuna nini. Lakini kuna complication nyingi. Kwa mfano, kama kamati ya TFF ilitengua usajili wa MORRISON Yanga, maana yake Simba sasa wanaweza wakaani kwamba sisi hatuna kosa, tulimsajili mchezaji huru ambaye TFF ilimdeclare kwamba hana mkataba na Yanga wa miaka 2 kama walivyokuwa wanaeleza. Lakini kuna complication nyingine kwamba katika hiyo kamati ya usajili ya Simba kuna Hans Poppe ambaye yuko kwenye kamati ya haki na sheria na haki za wachezaji. That is another complication.